Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel yako pendwa Nyalusi Tutorial. Oh, hii inayotumia bwana ni Samsung, na unafahamu ugonjwa wa Samsung? Ugonjwa wa Samsung ni betri, mtu wangu. Yaani Samsung ni kasimu kamoja kazuri sana, kama haka ni ka S9 Plus, kasimu moja kazuri. Ni simu ya zamani lakini nzuri. Sasa shida inakujaga hapa tu. Betri mwanangu. Da, sasa betri tunafanya fanyaje betri ikae muda mrefu? Sasa ndo fuatana na mimi kwenye hii video, nitakupa tips ambazo zitafanya betri ya simu yako ikae muda mrefu. Hizi sasa tips zitafanya kazi kwenye simu. Sio lazima iwe Samsung, inaweza kaa Infinix, inaweza kaa Tecno, inaweza kaa Itel, inaweza kaa simu ya ajabu ajabu tu kama Alcatel, simu ya ajabu ajabu hivyo, simu toleo la mwisho. Okay, tuachane na hivyo. Sasa ili simu yako ikae na chaji muda mrefu bwana, kuna baadhi ya setting ambazo inabidi ucheze nazo. Setting ya kwanza bwana, twende kwenye mwanga. Jamani, hapa ni kwenye mwanga wa simu. Make sure mwanga wa simu upo chini mara zote. Ukiongeza mwanga mpaka uko juu utalia siku moja. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanga ukiwa mkubwa namna hii, kioo kinakula mwanga, kinakula betri. Yani kioo kinakula betri sana. Kwa hiyo kama unaona simu yangu inaisha, inawahi kuisha chaji, mara zote pendelea kupunguza nini? Pendelea kupunguza mwanga, au sio? Kitu cha pili bwana, data. Angalia hapa pana data zimewashwa hapa. Maana hizi data zimewashwa hizi. Aisee, mtu wangu, data zinakula betri sana. Hasa ili simu yako isiishe moto, make sure kama huzitumii data zima, kwa sababu data ni connection kati ya satellite na simu yako. Sasa unafikiri hiyo connection kati ya satellite na simu yako, alafu umejiunga na hilo bando, unafikiri itakuwa kirahisi rahisi? Hapana, sio kimchezo mchezo. Kwa hiyo itakuwa inakula bando, inakula hiyo betri sana. Kwa hiyo mzee, bora uzime data. Sasa kama utashindwa kuzima data, umeona kabisa basi umeshindwa kuzima data, unataka utumie hiyo data vizuri, washa wifi. Nenda sehemu ya mtu, azima simu ya mtu, umwambie kuwashia hotspot, wewe washe wifi, basi mzigo umeisha. Rahisi namna hiyo. Hii itakuwa imekusaidia sana wewe kwenye kupunguza matumizi ya betri yasiyo ya ulazima. Jambo lingine lisilo na ulazima ni application kama vile game. Mimi na magame mengi hapa. Sio nikuonyeshe game gani ambayo napenda sana kucheza. Mbona game kama hili hapa? Inaitwa Gunship Strike. Magame yapo ya kutosha sana. Oa mwanangu, haya magame mzee usiyapendelee sana mzee. Hii game linafanyaga betri inawahi kuisha moto. Kwanza tunashangaa betri imechemka mpaka unasema imechemka nini? Haijachemka nini? Imechemka kwa sababu unacheza game. Kwa hiyo mwanangu, betri yako ili kae sana, achana na magame. Cha mwisho ambacho nataka ujifunze, bwana, VPN mwanangu, wa VPN zinaharibu betri wewe. VPN mwana, mimi na ma VPN ya kutosha hapa, ma VPN na HP Injector na Ice VPN na ma VPN ya kutosha. Haya mwanangu, yanaharibu betri kinyama. Kwa hiyo kama unaweza kuepuka matumizi ya VPN itakuwa nzuri sana. Mtu wangu, nadhani umeelewa nilichokuwa nakwambia. Usisahau kusubscribe. Mimi nakupatia tips kama hizi hapa. Sijui nani mwingine huku YouTube anakupatiaga, ndo mimi tu. Usisahau kusubscribe. Acha comment hapo kama kuna jambo lolote linakusumbua, unataka tulisolve, andika comment hapo kwamba oe, nisaidie mwanangu kufanya simu yangu iwe ina operate chap chap. Mimi najibu comment ya mtu yoyote mzee, sichagui, sibagui, wa kumzika simjui, ambaye atanizika simjui. Kwa hiyo bye bye.